Tukiboko boko desi fulani ya kijanja kitoko toko, after hapa so twende pamoko moko, utakula kofi ukisema tunyoko nyoko. Umekuja umesukwa utarudi
Bienve TV.
E bana, kama tulivyozoea mara nyingi binadamu tunazoea kupiga stories hapa na pale, lakini pia katika maisha kila siku zipo different areas ambazo wakati mwingine ukionekana unakuja kuonekana kama upo kishamba fulani, lakini leo tumebadili engo katika kile ambacho kinaitwa The Artist, na saizi tupo maeneo ya mwisho kabisa huku katika mazingira ambayo yapo very amazing. Nitakuja kupiga story na msela wangu wa nguvu ambaye yupo maeneo ya bana, inakuwaje?
Pole.
Kama vile umekuwa ya fulani hivi
Ya kwenye utulivu kunaandikia vesi.
Kwenye mti, lakini
Ya.
kama kuteremka fulani hivi, tuchape story nini mwanzo mwisho.
Basi hamna kweli.
Bana, mimi ni Gustavo Abubakari Meki Mtaliban, nyuma kamera yupo mtu mkubwa Isaac Kabaisa pamoja na Raston Fuji. Endelea kuwa nasi ndani ya BMV TV na hii hapa ni The Artist, mwanzo mwenga 2022 ndivyo tunaanza namna hii hapa.
Bienve TV.
Da! Yaani hatari.
Aya, mambo nini?
Ah, swaga mzee.
Inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Bana, safi. Nakuona mjumbe.
Nipo.
Vipi life inasemaje maisha?
Ah, tunamshukuru Mola taratibu taratibu kwanza.
Yeah. Vipi siku yako imeanzaje vile?
Ah, namshukuru Mungu.
Okay. Yes, mimi ni Gustavo la kwangu jina, lakini pia mtazamaji wa BMV TV angetamani katika siku ya leo ndani ya The Artist alifahamu jina lako kwa safari ya kwanza kabisa.
Ya, asante kwanza kwa kunipa nafasi.
Okay.
Ya, naitwa Fake Town, Mr.
Yeah.
Baba So Baba. Ya.
Sasa jamaa anaonekana upo kibisho zaidi vile.
Ah, kawaida tu.
Yes. E bana, mtazamaji mara nyingi ni mtu ambaye kama mgonjwa hivi. Unajua mgonjwa anapokuwa katika hali ya umwatuti anataka kupewa dawa, kila mtu anamkea nini, lakini pia mtazamaji wa kwetu ndani ya BMV TV angetamani ajue story fupi ya jinsi ulivyoanza mziki.
Historia fupi kwenye muziki wangu, kiufupi nilianza 2011. Ya. Tulikuwa tukifanya, utakuta kukija sherehe fulani hivi kwenye skuli primary, tuna perform na kina Stone wale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuna perform, ila sisi hatukubahatikaga kuwa yaani kupata support au kumenejiwa na watu, lakini kina Stone walipata na waliendelea na kazi yao, tulikuwa tukaonaona tu hapo, lakini sisi tulikuwa tukifanya mazoezi sehemu kama miti miti hivi, tunafanya sehemu kama na hizi.
Yeah. Yeah.
So ilipofika 2016 nikakutana na jamaa fulani ambaye anaitwa Isakeli. Isakeli ndo ambaye alinifunza R&B, ya kusema tu kwamba kuimba wanafanya hivi, kwenye kuandika wanaandika hivi hadi unafikia hapo. Alinielekeza sana, pamoja na brother yangu, brother C, ndo ambao walikuwa watakita hata nyumbani tunajikita ndani tunakuwa tunaandikia kivesi.
Mnafaa kitu kama vile kuandika song hivi.
Yeah. So ilipofika 2020 hivi, ya 2020 nikakutana na jamaa mwingine ambaye anaitwa Simba Boy. Sasa hivi ni marehemu. Niliacha kufanya kazi na Isakeli kwa sababu niona sauti yangu mwenyewe ki R&B, yani ilikuwa nimesua sana.
Yeah.
So nikaenda kuungana pamoja na nani na jamaa fulani huko anaitwa Simba Boy kama nilivyokuambia.
Yeah.
Yeye anafanya R&B lakini mimi ni change nikafanya hip hop. Nikawa nafanya taratibu taratibu taratibu, japokuwa watu walikuwa wakinicheka hivyo na hivyo, lakini nilikuwa nikijitahidi mpaka sasa nimefika hapa. Yeah. So Simba Boy alivyokufa, kabla hajafa kwanza tulitoa wimbo. Wimbo ambao unaitwa Kero, nafikiri ulitrend sana, ulitrend sana. Alipofariki tukapata support watu watatu. Yeah, mimi Kid Boy pamoja na Sad Brown. Tukafungua kundi ambayo inaitwa Chatu. Ndio ambao mnaisikia huko mitaani. Yeah. Ndio kiufupi tu hapo.
Naam, umesema katika kuanza muziki 2011 ikafika 2016, 2016 hiyo ikafika 2020. Ina maana ulibadilishana Mazingira na watu. Na kwa nini ulitoka kwa Isakeli ukaja kwa jamaa fulani, nani yule umemsema?
Simba Boy.
Simba Boy. Je, palitokepo na ugomvi hapa?
Ya Isakeli yetu tulikuwa tukiishi naye, lakini yeye alikuwa ni mtu toka rudi toka rudi toka rudi. Kwa ilifikia wakati akatoka, hatukuwa naye tena, akasafiri. Kwa mimi nikaona nikawa peke yangu single yani, alafu tegemewa kusema eti kwamba atarudi, ikawa hivyo. Kwa ikabidi nijiunge na mtu mwingine.
Okay. Vipi jamaa huyu hapa Simba alikupokeaje kipindi kile unatoka kwa Isakeli? Kwa sababu unajua mtu kutoka kwenye lebo fulani kuelekea kwa lebo nyingine kwa kitu ambacho kama kinaleta mkanganyiko fulani hivi.
Ya, kwenye Isakeli mimi nilikuwa nikifanya tu zoezi.
Yeah.
Sikubahatika wala kutoa nyimbo studio.
Okay.
Kwa nilivyoenda kwa Simba Boy, Simba Boy yeye kama yeye alifikiri sijawahi kufanya kazi yoyote, mtu yote.
Yeah. Yeah, je, mpaka sasa katika masuala ya muziki umesimamia wapi?
Sasa hivi nipo Chatu Music.
Chatu Music.
Yeah.
Vipi upande wa management ukoje?
Swaga kabisa.
Okay.
Namshukuru Mola. Ya management inakaza kabisa.
Mpaka sasa ni songi zipi ambazo umeshazifanya tangia utoke kwa Isakeli mpaka saizi umesimamia kwa hilo group la Chatu?
Ya Chatu Music tushafanya nyimbo nyingi tu, nyimbo nyingi. Ipo Ekelembe ambayo ni training ya funga mwaka mwaka jana.
Yeah.
Ya, ipo Wape. Ya, ipo Twameza. Hata pia nyimbo ambayo tulimtolea Simba Boy alipofariki. Ya, na zingine ambazo nishasahau hata kichwani.
Yeah. Naam, kuna swala moja ambalo najiuliza sana kwenu ma undergrounds. Kuna kitu kama kujinadi fulani hivi. Mtu anaweza kawa bado upo chipukizi, lakini ikafika mahala fulani uende ukapata support. Alafu baada ya kupata support nyimbo zako zikaanza kutrend mitandaoni. Alafu ikafika stage pia ukajikuta panakuwepo kama vile sintofahamu, mkwaruzano fulani wewe na meneja wako. Hii kitu inasababishwaje na nini? Inasababishwa na nini ngoma hii, hichi kitu hapa?
Ya, kwenye kusema kuvurugana na management ni msanii mwenyewe au management yenyewe?
Yeah.
Kivipi? Msanii unaweza ukatoa song lakini mtandaoni ikawa yani haifanyi vizuri. Kwa management hivyo inaona kabisa yani ni kuharibu, ni kuharibu tu hela.
Hufanyi chochote.
So kwa manager unaweza kuwa na wasanii kweli, lakini ukawa ukizi haja zao, wanahitaji hichi, lakini unakuwa slow kwenye kutenda kazi yako.
Yeah, katika Chatu Music manager wenu wamekaje kaje hivi ili kuhakikisha kwamba kila ambacho mnakihitaji kwa muda maalum mnakifanya?
Ya, si tuna management tatu.
Okay.
Ya, yupo Jay-Z, Rene Boy pamoja na Kaka Ngosha ambaye ndo mkubwa kabisa. Huyo ndo msimamizi. So hapo ni wenyewe sasa utakuta tukitaka kutoa songi wanagawana kama wenyewe, si tunaweka tu line hapo ni kuthibitisha tu. Yeah.
Kwa kishapiga kitu kama songi hivi. Line zinasomesha hizo.
Yaani hamna tatizo kwa yaani kwetu kama sisi kabisa na wafahamu hatunaga kweli.
Yeah. Okay. Vipi ushirikiano kati yako na wenzako wa Chatu Music ukoje?
Ushirikiano wetu upo sawa, lakini kwenye kundi unajua kama kusagi changamoto hizi.
Yeah.
Yeah.
Kwa ni changamoto zipi ambazo sasa mnaendelea kukumbana nazo ninyi kama ninyi katika ile group la Chatu Music?
Ya, changamoto kivyangu ninavyoonaga, tuwe kwenye shooting huwaga sitaki tena yani mautani.
Yeah.
Sasa Kid Boy au Sad Brown tuwe kwenye shooting wenyewe au wanataka tutanie tena, wakati mimi tayari nishabadili mood. Kwa utakuta akinijia vibaya mimi namjibu atashiti. Yeah.
Namjibu shombo. Tunaomba utupe kitu kama vile songi fulani hivi. Yeah.
Yeah. Okay. Watoto wazuri wana data data, wakiniona tu wanaanza kata, wajaribu cha moto takipata pata, na nikiwa na flow shata shata, nakula bata afu nishapata jina, usiwaze kunikuta bro kwa hizo vina, chapter to chapter na enda kina kwa kina, so hata ukinifuata bro mimi takuchuna, nikiingia nyewe mnasemaje je?
Yani watakubali idundo wasi utalichezaje je? Ya vya hatari wote twende zetu tukiboko boko desi fulani ya kijanja kitoko toko after hapa so twende pamoko moko utakula kofi ukisema tu nyoko nyoko. Umekuja umesukwa utarudi upara juu chini imesema wewe utapata hasara kauli mbili tu nyota unaanza kuwara sopoleni mlitaka mimi niwe na hasira. Yeah.
Da ise. Ese jamaa yupo vizuri sana. Sisi tuseme kama Bienve TV tukupongeze sana kwa hatua hiyo, lakini pia tukutakie kila laheri katika mafanikio, maana hatua moja inaanza hatua nyingine. Wajomba mara nyingi wanasema kila hatua dua.
Bienve TV.
Yes, kuna swala la utunzi wa nyimbo, uandikaji wa nyimbo. Najua katika kila kundi lina mtu ambaye analibeba. Kuna mtu anaweza kuwa yuko pale, yes, kazi yake ni kuandika. Mwingine anatengeneza sauti, utaimba hapa. Mwingine anaweza katengeneza nini tuseme, mwingine anaweza katengeneza namna ya huyo akitoka hapa, we unachomeka kitu kama hiki. Vipi wahusika katika hizi ngazi tatu?
Ya, kiukweli Chat Music tunajiweza. Mimi kama mimi natoa idea, naandika wimbo wangu, mwingine hivyo hivyo. Kwa haina haja tena kusema eti kwamba tukamuite mtu fulani aje asimamie hapa, kusema eti kwamba tuandikie, yaani sio kazi tena wala sio kipaji. Yaani kwetu tunamshukuru Mungu, kando kipaji kwetu tunamshukuru Mungu, tumepewa vyote. Kama idea tunatoa, kuandika usiseme.
Yeah. Vipi mnashirikianaje na video queens ambao mnawatafuta katika kuhakikisha kwamba videos zenu zinakubalika na jamii ambao mnafanya kazi kwa ajili yao?
Ya kuhusu wanawake, mimi kama mimi sihusikage nao. Yeah. Naonaga tu kwenye video Kilibondo anahusika, yupo hapa. Yeah. Utakuta kwenye video tu nasikia ni huyo hapa. Breakdown unacheza naye kama fulani wako. Basi haina shida na tuna act tu kitu kinaenda.
Yeah. Katika kucheza cheza nao mabinti, mke wako je, hakereki katika kila ambacho anakiona katika shooting?
Kwa mimi sijui, labda kiweka mimi sijui. Mimi nipo kwenye kazi. Siwezi nikasema tu kwa sababu nimeshaoa ndo niseme niharibu kazi yangu. Hapana, nafanya tu.
Yeah. Unajua kuna baadhi ya wasanii wakubwa saizi hapa Tanzania kwetu, wakina Alikiba, Diamond Platnumz, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, Aiza Konde Boy na wengine wengine ambao tunawafahamu. Kuna baadhi yao ambao wameachana na washikaji zao, ina maana wachumba wao, aiza wanawake wao ambao tayari wamewazalia, kisa tu video queens. Vipi swala hili likitokea kwako unaweza ukafanyaje?
Kwanza sema akitotokea.
Yeah.
Kwa sababu kusema tu kwamba tuachane kisa huku. Sidhani. Sidhani kabisa, namwamini mama yangu. Naamini mama yangu kabisa. Hapana mama yangu alionizaa, hapana mke wangu.
Shaelewa sasa. Ebana, katika swala la maendeleo aiza mafanikio katika muziki tangia 2011, yes 2016 umesema, lakini pia 2020. Saizi ni miaka takribani 11 hivi. Ya, takriban miaka 11. Mafanikio yakoje hapa aiza maendeleo katika kuimba wewe kama wewe?
Kwenye mafanikio namshukuru Mungu kwa sababu uchumi unaendelea vizuri.
Yeah.
Hata vitega uchumi kwenye chatu tunavyo. Yeah. Hata tunaandaa kuwa na shoot, yani kuwa na shooter hata atakaye kuwa anafanya kufanya kazi ya kwetu sisi na hata wengine. Yeah. Yani tunamshukuru Mungu kabisa, maendeleo yapo.
Kuna kitu kimoja umekizungumza kwamba ulitoka R&B ukaja hip hop. Shida ilikuwa ni nini hapo?
Anapo kusema tu kwamba niame alikuwaga akinielekeza sana R&B Isakeli. So kabla sijajua mchezo vizuri wa R&B, ya akafanyaje akatoka akaenda. So mimi mwenyewe kwanza nikaona yani ni style ambayo inanisumbua akili kabisa. Nikaona tu hamna shida, acha nibadili. Hata hip hop naweza. Nikajaribu kweli mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Okay. Vipi katika kumaliza kabisa, unawaelezaje mashabiki wako katika ilo group la Chato Music?
Ya, mimi naomba tu waendelee kutufuatilia, wakutupenda endelee kutupenda, hata kutuchukia endelee kutuchukia, ina shida. Yeah.
Saizi upo kwenye management moja ambao amesema mmesimamiwa, management yenu imesimamiwa na watu watatu. Vipi hapa ikitokea management nyingine ikasema no, mimi nataka nimchukue msanii ambaye anaitwa Frektown, upo tayari kuachana na management yako kwa sasa na kuelekea kwa management nyingine?
Kuachana na management sio shida, ila shida iko kuachana na kundi.
Okay.
Naweza nikaachana na management lakini niko pale pale.
Yeah.
Nakuwa na management yangu lakini kundi Chat Music ile ile tu, sio shida.
Yeah.
Yeah.
Katika kumaliza, ni ushauri upi ambao unautoa kwa wale ambao wana kiu ya kuwa wanamuziki underground kama ulivyo, lakini pia wale ambao wanatamani siku moja wawe kama wewe?
Mimi ni kuwapa tu moyo na kusema tu kwamba kitu ambacho nakilenga wewe kwa kukipata sio rahisi. Kwa sababu mimi kama mimi kuanza 2011 mpaka sasa na bado sijafikia malengo yangu.
Yeah.
Bado nipo kwenye, yani kwenye siseme, yani siseme robo yani ya hatua.
Yeah.
So ndio wape tu moyo kusema tu kwamba wakiona yani vikwazo vinakuja, ujue yani unataka kupiga hata kama mguu.
Yes.
Kuna shauri wasikate tamaa.
Yeah.
Wasi give up.
Kuna swali moja nataka niulize, lipo kama la kizushi fulani hivi. Unajua sio kitu rahisi kwa wazazi kukubaliana na kijana kama bado mdogo unaonekana hivi kuwa mwanamuziki. Vipi ulipoanza harakati na hatua za kuimba muziki? Yes, daddy, mom, wale elder brothers, lakini pia wale wadogo zako, wajomba, unajua vitu kama hivyo. Hili swala walichukuliaje kipindi umechukua maamuzi ya kufanya muziki?
Kipindi ambako mimi naanza muziki, kwanza daddy hakuwa na mimi, alikuwa akitoka.
Yeah.
Kwa nilivyoanza wote walinipa mgongo na kisogo. Yaani wote walikuwa hawataki kabisa, japokuwa kuna wakubwa zangu ambao wanafanya kazi, lakini mimi walitaka nisijiingize kwenye huu mchezo. Lakini mimi kwa sababu ni kitu ambacho nakitaka, niliforce force hivyo, lakini mzee alipofika hakuwa na shida sana. Alinibariki, alitoa mkono wake pale na akasema kazi iendelee, mradi tu nipate faida. Yeah.
Yes, katika kumaliza niulize hili swali la mwisho. Katika kila kitu kuna mtu ambaye anakuinspire, aidha ambaye anakushawishi katika kufanya hilo jambo. Wapo akina nani ambao ulivyowatizama kupitia runinga mbalimbali, wasanii hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania yetu hapa, kuna watu ambao walikuvutia katika kufanya muziki?
Wapo Wapo. Yaani watu wawili nisidanganye.
Yeah.
Mondi pamoja na Jackson. Yaani Diamond Platnumz pamoja na Michael Jackson.
Yeah. Yeah. Michael Jackson.
Yaani ndio watu kabisa, yaani mpaka kwenye moyo wangu nawaandika.
Kwa nini iwe wao tu wasio wengine?
Yaani style zao mimi huwaga zinanifurahisha sana. Yaani ukiangalia kwenye video za Chat Music, style ambazo huwaga sana natumia.
Yeah. Yeah.
Kama sitoangukia kwenye kwa style za Mondi, nitaangukia kwa za Michael Jackson.
Yeah. Kwa nini ukopi na kupaste mambo ya Diamond either ya Michael Jackson?
Ni watu ambao wapo juu sana sana sana. Yeah.
Yeah, yes, hivi unaamini kabisa kwamba mashabiki zako baada ya kuona unafanya una copy na kupaste kile ambacho labda msanii mwingine aishafanya, wataendelea kukupenda zaidi au ndo utakuwa kama vile unarudi nyuma katika masuala ya muziki?
Kuhusiana na mashabiki wangu, hasa mashabiki zangu, style kama na hizo kwanza, mimi si nikakopi kitu alafu nikifanye vile vile, hapana. Yaani naweza nikaangalia kitu na kitizama nikiona na yani mimi nakibadili kwenye muondoko wangu sasa.
Yeah.
Nishapata idea, sio na copy vile vile. Mfano Mondi alifanya hivi na mimi nafanya hivi hivi, hamna. Yakifanya hivi mimi nangasa nifanye hivi.
Okay.
Yaani mimi nabadili kwenye muondoko wangu. Yaani natengeneza vitu vyangu kupitia wao.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa muda wako katika siku ya leo ambapo umekubali mwito wetu pia katika kipindi cha The Artist, ambapo ni safari ya kwanza kabisa ya kuja kuungana nasi katika kipindi hiki cha The Artist.
Asante sana.
Yeah. Mtazamaji wa BIENVETV, tukushukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho ndani ya kipindi cha The Artist. Tumepiga story na Underground ambaye anaitwa Frektown kutoka kundi la Chatu Music, lakini pia umesikiliza ni harakati zipi Na ni hatua gani ambazo amezianza mpaka kuja kufikia katika siku ya leo, anaweza kufanya shooting mbalimbali, lakini pia kuchukuliwa na management ambayo kama alivyosema ipo hapo kwa ajili ya kutoa support ili mradi kazi yake iendelee kusonga mbele pamoja na group lake la Chato Music. Mbele ya kamera nilikuwepo mimi Gustavo Abubakari Meki Mtaliban, nyuma ya kamera yupo Kabaisa, lakini pia tunakuomba na kushauri sana uendelee ku comment, kusubscribe, lakini pia usisahau kuendelea kushirikiana nasi katika vipindi vyetu mbalimbali popote pale ulipo katika mazingira ya kwetu. Bye bye na kila laheri kwako, asante.